Bwana Yesu asifiwe. UKWATA eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlezi wa UKWATA mkoa wa Kigoma, waheshimiwa walezi wa matawi yote ya UKWATA, waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu, na kipekee mdhibiti ubora Kigoma DC ambaye nimeonja kidogo utamu, waheshimiwa viongozi wa UKWATA mkoa wa Kigoma na hasa mheshimiwa mwenyekiti pamoja na kamati yako, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja nami nimeambatana na msaidizi wa askofu Dini Melkizedeki Hoza ambaye pia amekuwa mwenyeji wangu kunitangulia hadi kunifikisha hapa. Baadaye tutaona kama tutapata dakika wasalimie kidogo. Niwaletee salamu kutoka dayosisi yetu ya Magharibi, Injili la Kilutheri Tanzania. Kwa kweli tunaendelea vizuri na Mungu ametujalia nafasi nzuri ya kuanza dayosisi mwaka juzi 2022 Oktoba, na kwa kweli tunaendelea vizuri na Mungu anazidi kutuonekania. Kama mnavyofahamu, dayosisi yetu bado ni changa, na kwa hiyo kuna baadhi ya fursa kama kupata vijana wa kusomea masomo ya teolojia na baadaye kuwa wachungaji katika kanisa letu. Bado tuna nafasi za kutosha na hela za kutosha kuwasomesha. Kwa hiyo ukijisikia unapenda kumtumikia Mungu, tunawakaribisha ili tuweze kushirikiana. Nikushukuru sana mchungaji mlezi wa UKWATA pamoja na kamati yako kwa kunikaribisha katika mkutano huu wa Pasaka wa mwaka 2024, na kwa kweli nimefurahi sana. Mimi ni mpenzi sana wa UKWATA na nimetumika nikiwa msaidizi wa mchungaji wa wanafunzi wa mkoa wa Kagera mwaka 1998 na 99, lakini baadaye mwaka 2006 mpaka 2011 nilikuwa ni mchungaji wa wanafunzi mlezi wa UKWATA mkoa wa Kagera, na kwa hiyo ninapokutana na kundi hili huwa ninaburudika sana. Ningeweza kusema kati ya makundi yote kanisani nayoyapenda ni UKWATA. UKWATA eh! Haleluya. Nimepewa mada inayosema kufunguliwa toka vifungo vya adui. Niombe wale wenye maiki mnisaidie nipate uelewa kutoka kwa wanaukwata wenyewe juu ya mambo haya matatu. Adui kwa ufahamu wako ni nini au ni nani? Vifungo au kifungo ni nini? Na mwisho ukombozi ni nini? Na katika hii kila mtu achangie kwa ufupi, kila kipengele watu wawili au watatu. Tuanze na adui ni nini kwa ufahamu wako wa kawaida. Nyosha mkono upate.
Kwa majina naitwa Daniel Isa. Nipo hapa kuchangia hoja juu ya adui. Kwa jinsi mimi ninavyoelewa, adui ni kitu au ni mtu ambaye anaweza kuwa kinyume na wewe, yaani kama mnaweza mkagombana au mkapishana kauli, huyo anakuwa ni adui yako. Asanteni.
Wanakuwa maadui? Think more. Adui ni nini? Amejaribu, tunakushukuru sana. Amejaribu. Yuko hapa mwingine. Unaweza mkaja hapa mbele watatu mkajipanga ili iwe rahisi hata maiki kutembea haraka.
Kwa majina naitwa Ana Isaya, natokea shule ya sekondari Wazi. Mimi ninavyoona, adui ni kile kitu ambacho hakipendi maendeleo kwako. Anaweza akawa mtu au kitu fulani.
Kitu ambacho hakipendi maendeleo. Asante sana. Mbona mmemnyima makofi wa kwanza?
Naitwa Jacob Rafaeli, nasomea Wazi Sekondari. Adui ni mtu au kitu ambacho kina nia tofauti au nia mbaya kwako.
Ambalo linathibitisha kwamba lina ubaya, lina hila na linakunyima amani. Na adui tungeweza kusema ni mtu yeyote ambaye anakunyima kuishi vizuri bila kuwa na hofu dhidi ya kitu chochote. Na adui anaweza akatumia zana zozote hatarishi kupigana, kupambana na hata kukudhuru. Tunaweza tukasema kwa kifupi. Swali la pili, vifungo ni nini? Niliwaomba kwamba watatu waje hapa mbele, sijawaona. Karibu mbele, tulisema uje tu mbele mara moja. Njoo mbele. Kule kule amevaa white.
Kwa majina naitwa Nzeimana Silvanus Nzeimana kutoka wilaya ya Kasulu mjini, shule ya sekondari Kasulu High School. Nimekuja kujibu swali la kifungo ni nini. Amina. Kifungo ni hali ya mtu kutokuwa huru katika kufanya jambo fulani, yaani unalimitiwa katika kufanya jambo fulani, unakosa uhuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu matatu naitwa Oscar Nelson Ndikumwe. Kwa majina yangu matatu naitwa Oscar Nelson Ndikumwe. Natokea shule ya sekondari Kumnyika inayopatikana Kasulu mjini. Vifungo kama alivyokwisha kutangulia mwenzangu kwamba ni ile hali ya mtu kutokuwa huru kufanya lile jambo ambalo analitaka kulifanya kulingana na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Au ni ile hali ya mtu kutokuwa huru kufanya lile jambo ambalo analo moyoni mwake. Maana tunasema kwamba kabla mtu kufanya jambo huwa linatoka moyoni. Kwa hiyo direct tunasema kwamba ni ile hali ya mtu kutokuwa na uhuru wa kufanya jambo ambalo limetoka moyoni mwake. Amina.
Asante sana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Leonida Nathanaeli Njali, natokea Kinyaga Secondary, ni mwanafunzi wa form 1. Nimekuja kujibu swali linalohusu vifungo. Vifungo ni hali ya mtu kutokuwa huru katika kutoa mawazo au kutenda jambo fulani. Asanteni.
Asante sana. Nawashukuru sana ndugu zangu, wamenisaidia vizuri. Niombe watu watatu wanaofikiri watatusaidia katika habari za ukombozi wawe wanafika. Lakini tunaweza tukasema kifungo ni kizuizi, kizingiti, na kwa lugha nzuri ya kawaida tunaweza tukatumia hata lockdown. Wakati wa corona mnakumbuka, si ndio? Lockdown. Siku hizi tunaposema habari za kifungo, Inaweza kuwa ni kufungwa kiakili, kifikra, kufungwa kiroho, kufungwa kimwili. Na kama mnavyojua, shetani anazo mbinu nyingi, na kati ya mambo mengi amefanikiwa kuwafunga wanadamu. Na takwimu zinaonyesha kati ya watu 10, 7 wamefungwa. Mnanielewa vizuri? Yaani hapa tukisema kwamba 70% ya wanafunzi walioko hapa aidha amefungwa kiakili au kifikira, au amefungwa kiroho, au amefungwa kimwili. Kimwili ni habari pia ya kupata mahitaji muhimu, habari za chakula, malazi na kadhalika. Kwa hiyo kati ya watu 10, 7 wamefungwa. Sasa mmekuja wengi.
Imani Shimwe.
Shimwe chana.
Kwa majina naitwa Heshimu Abel Meshak. Napozungumzia ukombozi ni kitendo cha kurudisha uhuru ambao umepotea. Mfano wake dhahiri ni Tanganyika ilipojikomboa kutoka kwa Mwingereza. Imani Shimwe.
Shimwe chana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Penda Anthony Tenza, nasomea shule ya Longalika Sekondari. Naweza nikajibu kuhusu ukombozi. Tunaposema ukombozi ni hali au kile kitendo cha kuokoa kitu au mtu au kumsaidia mtu kutoka katika tatizo au shida na kumweka kwenye hali ya amani na furaha. Asante.
Isaya 42:22 maandiko anasema, lakini watu hawa ni watu walionaswa na kufungwa, ni watu walionaswa katika mashimo, wamefungwa katika magereza, wamekuwa mawindo ya adui, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo ukombozi ni hali ya kuwa free kutoka katika kila jinsi ambayo ilikuwa inakufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Priska Victor Davis, nasomea shule ya sekondari Mlole. Nimekuja kujibu swali kuhusu ukombozi. Ukombozi ni ile hali ya kuokolewa kutoka katika vifungo aidha vya shetani au kwa mtu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tekizipoli Lubanda Lumeze, najibu swali kuhusu ukombozi. Ukombozi ni hali ya mtu kuondolewa katika tatizo linalomkumba au linalomkondeni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nelson Meshak, Nyarubanda High School, kidato cha tano. Ukombozi ni hali ya ukombolewa kutoka kwenye vifungo. Unaweza ukawa umefungwa kwenye utumwa au unaweza kukombolewa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu ambayo ina furaha na amani.
Basi nawashukuru sana, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndugu zetu walivyosema, kukombolewa ni kuwekwa huru, kuacha, kuondoa vile vizuizi, na mwingine akatufundisha habari za Tanganyika kupata uhuru, na mimi nikafurahi kwamba kuna wazalendo wanakumbuka hata hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na Kikristo kukombolewa inahusiana sana na habari za kuwa mtumwa. Na kwa hiyo neno ukombozi katika maisha ya Wakristo linaweza likawa ni kununuliwa, kununua. Maana yake wakati ule wa utumwa ilikuwa inabidi mtu atoe pesa ili kununua uhuru au atoe kikombozi ili aweze kuwekwa huru. Na kwa hiyo kununua linaweza likaimaanisha kukombolewa. Na sisi Wakristo, nataka nimalize hii sehemu ya Mwanza kwa haraka haraka. Sisi Wakristo, maana yake kila mtu aliyebatizwa katika Utatu Mtakatifu, anayemwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye amewekwa huru. Kwa sababu neno la Mungu linasema, Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli, na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeweza kusema, kwa sababu nimeona mara nyingi tunapowabatiza watoto na watu wazima, tunapoweka ile alama ya msalaba, ni kama kusema sasa umevaa chapa za Kristo. Na kwa hiyo mtu anayetaka kukutaabisha Kukurudisha nyuma katika kuwa mfungwa kimwili, kiakili, kiroho, kuingia tena katika mambo ya ushirikina na kadhalika. Mwambie kama mema, mimi nimezivaa chapa za Kristo mwilini mwangu na mtu awaye yote asinitabishe. Tuko wote? Ndugu zangu, tumefikia karibu na mwisho wa majira ya Kwaresima mwaka huu, na kesho kama sikosei, kesho itakuwa ni sikukuu ya Pasaka. Itakuwa ni siku ya Pasaka. Siku 40 mchana na usiku, tena bila kuingiza siku za Jumapili, ndipo zinafika 40. Tumekuwa tukiomba, tukihubiri, tukifundisha, tukisoma neno la Mungu ili turejee kwa Yesu na kutubu. Lakini bahati mbaya sisi mkoa wetu wa Kigoma tunataka kusherekea Pasaka tukiwa bado tunayumba katika imani thabiti ndani ya Yesu Kristo, tunababaishwa na habari za ushirikina. Kwa hiyo bado pamoja na kwamba tumewekwa huru, bado tumefungwa. Ndugu zangu, nilipofikiri habari za adui, nikajiuliza adui ni nani? Nikagundua kwamba sisi tuna maadui wa ndani na nje. Na mahali pengine nikasikia adui mkubwa ni mtu wa nyumbani kwako. Nikaendelea kusikia kuwa unapouona uadui, yaani ukiona watu wana uadui, jua kwamba kuna urafiki ulitangulia. Sasa nikachanganyikiwa. Unapoona urafiki, uadui, bado urafiki ulitangulia, nikachanganyikiwa. Lakini kwa nguvu na msaada wa Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu, nikagundua sisi sote tunaye adui mkubwa mmoja, Ibilisi, Shetani. Amekuwa akitujia kupitia maadui wengi tulio nao wanaotuzunguka, na mara nyingi kama sio zote, wale maadui wakubwa watatu ambao Baba wa Taifa aliwataja tunapopata uhuru, bado wanatusumbua mpaka sasa. Adui wa kwanza ni umaskini. Nikuombe, kwa sababu wengine huwa hawasikii sana, umwambie kwa sauti ya upole, mwambie adui wa kwanza ni umaskini. Neno hili asili yake ni Kiarabu, ni hali ya ukosefu wa mahitaji muhimu, mahitaji ya msingi kama vile chakula, maji salama, huduma za afya, mavazi, mahali pa kulala. Ikifikia hatua ya kushindwa kupata mambo haya muhimu, basi hapo tunasema huo ndio umaskini uliokithiri, na Kiswahili kingine wanaita ni ufukara.